ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: thalathu da'watin la turad, da'watul walidi liwaladihi, wa da'watu as-saimi, wa da'watu al-musafir, wa da'watu al-musafir. Hadith alladhi rawahu al-Bayhaqi wa Ibn Asakir wa Dhiya an Anas wa hasanahu al-Albani rahmatullahi alayhi, alayhim wa alayhim ajma'in. Biidhnillahi ta'ala, leo kwa mpigo mmoja, ikiwa wakati utaturuhusu, tutazungumzia dua za watu watatu na katika hadithi nyingine za watu watatu wengine, lakini hawa si watu sita, kwa sababu hizi hadithi mbili zinafanana na hadithi hii ya pili vile vile inafanana na ukumbusho kuhusiana na aliyedhulumiwa, lakini tutazitaja biidhnillahi ta'ala. Nayo hadithi ya kwanza inaelezea dua ya mzazi kwa mtoto wake, kwa aliyefunga na kwa msafiri. Na hii ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu ambayo imenukuliwa na Imam al-Baihaqi na Ibn Asakir na Adh-Dhiyaa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, na wanavyoni kama Sheikh Al-Albani akasema ni hadithi hasan. Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam asema, thalathu da'watin, dua tatu, la turaddu, hazirudishwi yani. Nayo ya kwanza ni da'watul walidi liwaladihi. Kwa hivyo dua ya mzazi, na hapa ametajwa alwalid kwamba ni baba, lakini kawaida alwalid inaingia baba na mama. Na vile vile wanavyoni wetu wameelezea ya kwamba ikiwa kwa sababu ya haki za mama, hata kama mama hayupo hapa, lakini ikiwa hii ni dua ya baba kwa mtoto inakuwa hairudishwi, ya mama ni zaidi, kwa sababu haki yake ni zaidi kuliko haki ya baba. Na da'watu asaim, yule mwenye kufunga ye vile vile dua yake haiwi ni yenye kurudishwa. Na da'watul musafir, na dua ya anayesafiri. Anayesafiri ni mtu gani? Anayesafiri ni yule ambaye tayari ashaingia katika safari, ameingia katika gari na gari limeanza kuondoka, safari imeanza. Ameingia katika gari la moshi, gari la moshi limeanza kutembea mpaka limetoka imeingia katika kitongoji kingine kutoka katika ule mji ambaye yeye anaishi. Au ni ndege, na ndege ishaanza kuruka kuelekea juu angani, kuelekea katika ule mji, na ule wakati ambao yeye yuko katika safari, dua yake ni yenye kukubaliwa. Hadithi ya pili ambayo inafanana na hii kwamba thalathu da'watin mustajabati la shakka fihinna, ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda, ya kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema dua tatu mustajabati, mustajabatun, ni zenye kuitikiwa, ni zenye kujibiwa, la shakka fihin, hapana shaka ndani yake. Usitie shaka, na unapoomba dua kuwa na yakini. Usiombe dua na huku una wasiwasi, lakini nitaitikiwa, ninachotaka ni kikubwa. Lakini unayemuomba ni mkubwa kuliko kile unachokitaka. Unayemuomba ni asiyeshindwa na lolote. Unayemuomba ni mwenye nguvu, unayemuomba ni mwenye uwezo. Kwa hivyo usiwe na shaka ndani yake, kuwa omba dua na huku ukiwa na yakini kuitikiwa na Allah. Na huku mwisho mwisho tutataja dua Allah anaziitikia vipi, anakujibu vipi dua. Saa nyingine unaona umeomba kitu fulani hujapata, lakini huenda umepatiwa kitu kingine badala. Tutaangalia hadithi hiyo ya dua zinajibiwa vipi na Allah. Kwa hivyo hii haina shaka ndani yake. Kisha da'watul madhlumi, hakuna shaka ndani yake.
Dua ya mwenye kudhulumiwa. Na huku tumesema nyuma katika ukumbusho mwingine ya kwamba hakuna pazia baina ya hiyo dua na baina ya Allah jalla jalal. Kisha da'watul musafir, dua ya aliyesafiri kama ile hadithi ya kwanza. Na kisha vile vile da'watul walidi ala waladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Na hii ni hadithi ambayo isnadi yake ni sahihi, imenukuliwa na Imam Abu Daud na At-Tirmidhi, na hii ni lafzi ya Imam At-Tirmidhi, na Ibn Majah vile vile ameinukuu hadithi hii katika sunani yake, na Imam Ahmad katika musnadi yake. Kwa hivyo tunapokuwa katika hali hizi, ukiwa mzazi, hata mtoto wako akikuudhi namna gani, badala ya kumwombea khizaya, badala ya kumwombea maovu, muombee Allah akuongoze. Allah akuongoze. Saa zote tuwaombee kheri watoto wetu. Saa zote ukiwa ni mzazi, omba muombee mtoto wako kheri, hata akiwa ni mang'aa namna gani, hata akiwa ni muovu namna gani, dua yako ndiyo inaweza. Na hapa kuna visa vingi vya watoto ambao walikuwa hawasikii, waovu, wazazi wakaendelea kuwaombea wakawa wazuri kwa sababu ya dua zao nzuri. Kwa hivyo dua yako ikiwa ni mbaya, basi mtoto atazidi kuhasirika hapa duniani na kesho akhera. Kama vile vile mtoto anatakiwa amuombee mzazi wake. Na hapa ni katika ukumbusho mwingine, tutakumbusha kuhusiana na swala hilo la mtoto vile vile amuombee mzazi wake kheri. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.